Wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe uliyekuwako, uliyeko, utakayekuwako milele na milele, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, kwa sababu wewe ni yeye yule Mungu usiyebadilika, niko ambaye niko, Mungu mwenye huruma na upendo wa ajabu. Ndiyo sababu umeendelea kututunza na neema yako imetuwezesha tena kuingia hekaluni mwako. Mungu mwema, wewe ni Mungu, tunapokuomba unajibu na kusikia maombi yetu. Ulisikia maombi ya Eliya, lakini pia wewe ni Mungu unayeona mateso ya watu wako, unayeona changamoto na matatizo mbalimbali ambayo watu wako wanapitia. Uliona mateso ya watu wako kule Misri, na Bwana, baada ya kuona ulifanya kitu, ulitamka neno lako kwa ajili ya watu wako waliokuwa kule utumwani Misri. Na wakati ulipofika, Mungu uliweza kubadilisha uteka wao, ukawaokoa na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Ni kwa sababu Mungu wewe unaona na unasikia, unajua changamoto mbalimbali ambazo watu wako tumekutana nazo. Na katika ibada hii, moja ya mambo ambayo yametufanya tuje kwako sio kukuabudu tu, bali pia tumeitikia wito wako unaosema ya kwamba tuweze kukutwika wewe fadhaa zetu na mizigo yetu inayotulemea, na wewe Mungu utatupumzisha. Yale majaribu ambayo tumekutana nayo tumeamua kuyaleta kwako. Tumeamua kukutwika wewe fadhaa zetu, na tunapokutwika fadhaa zetu, wewe Mungu unaweza ukatujibu moja kwa moja na kuondoa mizigo yetu, lakini pia unatupatia maelekezo, unatupatia njia ya kuweza kutoka mahali tulipokwama, mahali tuliposhindwa. Inawezekana kuna mambo tuliyokutana nayo yametufanya tuwe njia panda, tusijue la kufanya, lakini Mungu, kwa sababu unaona mateso yetu, unasikia maombi yetu tunapokuomba, unalo la kutuelekeza siku ya leo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie tunapofunua maandiko haya, kama alivyomsaidia Filipo na towashi wa Kushi. Yule towashi akaweza kuelewa yale maandiko yana maana gani katika maisha yake, na yale maandiko yakabadilika kuwa kitu halisi kilicholeta mabadiliko katika maisha yake. Maandiko yanasema baada ya kuamini kwa moyo wake wote na kubatizwa akaondoka akiwa amefurahi. Nasi Bwana tunahitaji kupitia neno lako ambalo haliwezi kushuka bure, neno lako ambalo litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Mungu mwema, kila ambaye atasikia ujumbe huu uweze kubadilisha maisha yake kutoka huzuni na kuwa furaha, na kutoka kushindwa na kuwa kushinda, kutoka kukata tamaa na kuinuliwa. Na wewe Mungu utatukuzwa, utapokea utukufu, kwa sababu hata mimi ni mtumwa asiye na faida, Ninafanya tu yale ambayo ninatakiwa kufanya, kwa sababu Bwana, nami umenisamehe, nami umenirehemu, na watu wako umeturehemu kupitia kazi ya msalaba. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Kwa mamlaka uliotupa, tunasimama kinyume na kazi za Ibilisi, uharibifu wowote ule, mipango mibaya ya kuzuia neno lisifanikiwe kwa namna yoyote ile, tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikapate kushindwa. Na Bwana, mapenzi yako ndiyo yatimizwe kama ulivyokusudia siku ya leo, kama ulivyoifanya siku hii ambayo tunaifurahia na kuishangilia. Mapenzi yako tu ndio yaweze kutimizwa, na wewe Mungu utatukuzwa katika maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Ujumbe ambao tunakwenda kujifunza ni ujumbe ambao utakuwa ni jibu kwa yale yote ambayo umekuwa ukipitia, changamoto mbalimbali ambazo umekuwa ukipitia na ambazo umekuwa ukimwomba Mungu ili aweze kutatua moja kwa moja, yeye Mungu aweze kuondoa lile tatizo au changamoto na wewe uweze kushinda. Na wakati mwingine Mungu huwa anatupatia maelekezo ya kuweza kushinda hizo changamoto, anatupatia maarifa, kama ambavyo kwenye Hosea anasema, Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposhindwa na majaribu na matatizo mbalimbali ni kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini Mungu anapotupatia maarifa, basi yale maarifa yanatuwezesha kuvuka zile changamoto. Haleluya. Kwa hiyo somo letu linasema uwezo wa kushinda changamoto, na andiko letu la msingi linalotuongoza ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunaweza kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari tuliousoma unaonyesha matokeo chanya au matokeo ya ushindi baada ya mtu kukutana na majaribu au changamoto. Baada ya kukutana na majaribu na kukabiliana na hayo majaribu au changamoto, tunaona kuna ushindi. Kabla ya kuandikwa mstari huu wa 37, mstari huu unatanguliwa na mistari mingine ambayo ndiyo imesababisha mstari huu uwepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 35 mpaka 36 tunasoma hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kwa hiyo tunaona kabla ya mstari huu, tunaona Mtume Paulo anazungumzia changamoto ambazo aliweza kukabiliana nazo au matatizo ambayo yalimkuta baada ya kuwa Okoka na kuamua kumtumikia Mungu. Haleluya. Tunaweza kusema changamoto au matatizo ya watu wa Mungu, ambayo haya matatizo ya watu wa Mungu yamekuwa katika vizazi vyote baada ya uasi wa Edeni. Yaani watu wa Mungu, matatizo na majaribu na changamoto zimekuwa ni sehemu ya maisha yao. Hata kwenye Matendo 14:22 anasema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kuonyesha watu wa Mungu kukutana na changamoto katika maisha yao ni jambo la kawaida. Mtume Paulo pia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka ule wa 29 tunasoma hivi: wao ni wahudumu wa Kristo? Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari ya mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mtume Paulo anaonyesha yale aliyoyapitia. Sawa? Aliyoyapitia. Kama kuna mtu alikuwa anajisifu kwa sababu ya majaribu kwamba labda yeye ana majaribu zaidi, lakini Mtume Paulo anaelezea sasa hapa yale ambayo aliyapitia. Ukisoma pia kwenye mashujaa wa imani ambao pia wanatuwakilisha sisi sote pia, mashujaa wa imani kwenye waraka wa mtume, waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 35 mpaka 38 tunasoma hivi: wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Tunaona hao mashujaa wa imani, yale walioyapitia. Unapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kama kwenye Wafilipi pia anasema hatujapewa tu kumwamini Yesu Kristo, bali pia tumepewa na kuteswa pamoja naye. Kama Yesu Kristo alipitia mateso na akasema kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Alikuwa anaonyesha ya kwamba hata wafuasi wake na wao watapitia mateso. Na Yesu alikuwa wazi sana wakati anahubiri, hakuwaambia watu kama wachungaji wengine wanavyowaambia watu sasa hivi kwamba ukiokoka utapata gari, utapata utajiri, utapata ile injili ya mafanikio. Lakini Yesu aliweka wazi, akawaambia kina Petro, ni kweli unaweza ukapata baraka za hapa duniani, utapata kwa 100%, lakini na udhia utapata. Na udhia ulitajwa hapo kwamba mateso. Na unaona Yesu alisema kabisa kwamba njia ambayo wameichagua ni njia nyembamba. Na ndio aliyosisitiza kwamba ingieni kwa kupitia njia iliyo nyembamba, njia ya mateso. Kwa hiyo unapoamua kuokoka, unakuwa kwa namna moja umechagua mateso. Tunapomwangalia Musa alipoamua kufuata yale ambayo Mungu anayataka, maandiko anasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikuwa anaelewa kwamba kukataa kwake kutamsababishia mateso. Alielewa hilo mapema. Na ndio maana akasema kwamba akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa kwa kitambo, kwa muda mfupi. Haleluya. Kwa hiyo huo ndio uamuzi kwa mtu yoyote ambaye ameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni lazima aelewe kwamba atakutana na mateso katika ile njia. Hata Yesu alipomtokea Sauli wa Tarso katika njia ya Dameski, baada ya kumwambia kwamba anatakiwa aokolewe, alimwambia waziwazi kwamba ingia mjini kwa Anania, atakuambia kupasayo kufanya. Na unaona Yesu akamwambia Anania kwamba na yeye mwenyewe Mtume Paulo, Sauli akaambiwa kwamba utakutana na mateso, mateso ambayo yatatokana na jina langu. Utalibeba, utalichukua jina langu kwa mataifa. Lakini hiyo imani yako ambayo sasa utaiamini, imani ya wokovu, haitakuwa rahisi. Ndio maana unaona hapa tuliposoma kwenye Wakorinto, Mtume Paulo anaeleza yale ambayo alikutana nayo. Anasema, anasimulia kama kupigwa, hatari mbalimbali alizokutana nazo.
Amen.
Kuonyesha kwamba hii njia sio rahisi. Na hata Yesu wakati anaondoka kwenye ile Yohana 16:33 anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu Yesu alifanyika mwili ili achukue kile ambacho sisi, achukue nafasi yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya kufanyika mwili alipata na yeye majaribu, alikutana na majaribu, ndio maana unaona aliteswa na yeye. Na yale mateso aliyoyapitia sio tu yale ya msalaba, hata kabla ya msalaba kuna mateso aliyoyapitia na akayajua, akaona uchungu wake. Na ndio maana kwenye ile Yohana 16:33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Anaelewa dhiki zilizoko katika ulimwengu, lakini anawaambia kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwamba pamoja na dhiki kuna mlango wa kutokea.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yeye alivyoshinda, anasema kama mimi nilivyoshinda na ninyi mtashinda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mtume Paulo anatuhakikishia Kwamba katika dhiki zote ambazo tunakutana nazo tunaweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi waamini hatupaswi kushangaa iwapo tutajikuta au tunapatikana na shida na adha mbalimbali kama ambazo wamezitaja. Yale matatizo ambayo aliyapata na sisi pia tunaweza tukayapata vile vile. Na shida na adha havimaanishi kwamba nyakati zote Mungu atatuacha au Mungu hatupendi. Sawa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kinyume chake, mateso yetu kama waamini yatafungua njia ambayo kwayo tunauona zaidi upendo na faraja ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Tusome hapo Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Tunasoma hivi, au nianzie wa 3. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu. Haleluya. Yaani kusingekuwa na faraja ya Mungu, hata Mtume Paulo yale aliyoyataja asingeweza kuyashinda. Lakini ndio maana Mtume Paulo hapa anapoandikia Wakorinto anaanza anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote. Kama Mungu asipokufariji, nani anaweza akakufariji? Na ndio maana watu wanakosa faraja hiyo ya Mungu, wengine wanajiua, wanafanya vitu ambavyo yani unajiuliza huyu mtu alikuwa na akili zake timamu kweli? Lakini amekosa faraja ya Mungu. Amefikiria mambo yakafika mwisho. Fikra zake, akili zake, milango mitano ya fahamu imefeli. Imefika mwisho, haina majibu. Na shetani kwa sababu kazi yake ni kuja kuharibu, kuiba na kuua, anakuwa karibu pale, anampa hiyo njia kwamba wewe una sumu ya panya iko karibu hapo, njia rahisi tukunywe, au kuna kamba kajinyonge, kwa sababu hana faraja ya Mungu. Jamani, mtu ambaye ameokoka, chukulia Mtume Paulo ambaye tumesoma habari zake. Ukisoma mateso ambayo Mtume Paulo aliyapitia, kama bila kufarijiwa na Mungu, ndio maana anaandika hapa, kama sio kufarijiwa na Mungu asingeweza, isingewezekana kabisa. Sababu na wakati alipigwa, unafikiri jambazi kapigwa na wakajua amesha kufa, wakamwacha. Lakini Mungu akauisha, roho wa Mungu akauisha mwili wake. Siku iliyofuata anaendelea na kazi mwanaume, anaendelea kuhubiri, anaendelea kushuhudia, kisha aenda sehemu nyingine. Anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Anasema kwa faraja, nirudie hapo. Anasema atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Mtume Paulo hapa, kama yeye angekuwa hajapitia yale mateso, unajua mtu ambaye anaweza akakupa ushuhuda mzuri ni yule ambaye amepitia. Mimi siwezi nikakwambia kwamba Chungwa ni tamu na limau ina uchachu kama sijaonja. Sawa? Nitakwambia kile ambacho tayari nimekiexperience mimi mwenyewe. Yaani nina uzoefu nacho. Kwa hiyo unaona Mtume Paulo akachukua yale mateso aliyokuwa anayapata, kumbe yalikuwa hayatokei bure, yalikuwa hayatokei hivi hivi. Yalikuwa yanatokea ili yeye ayapate, apate uzoefu wa kuwafariji wengine. Ndio maana anawaambia jamani, ninyi kama mnalalamika sijui majaribu yamekuwa makali. Kuna mzee mmoja alisemaga mimi nimejaribiwa kama Ayubu. Lakini ukiangalia yale majaribu ambayo alikuwa nayo, hata nukta hayamfikii majaribu ambayo Ayubu aliyapata. Lakini anasema na mimi ninajaribiwa kama Ayubu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Yaani kadri mateso yalivyokuwa yanazidi na faraja ikawa inazidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu. Unajua, kama nilivyotangulia kusema, dhiki ziliruhusiwa kwa Mtume Paulo ili apate kitu ambacho anaweza akawapatia watu wengine. Ni kama ndani ya kanisa akina mama, ndio maana Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo na Tito zile nyaraka za kichungaji, anamwambia kwamba wanawake ambao wameshakuwa kanisani kwa muda mrefu wawafundishe vijana wa kike, wawatie akili, kwa sababu tayari wao wana uzoefu mkubwa, wameshakutana na matatizo kwenye ndoa zao. Kwa hiyo hawa na sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Ndoa za sasa hivi hazidumu kabisa. Kuna ndoa moja ilikaa tu mwezi mmoja. Mtu kaolewa kwa hela, tumechangishwa hela nyingi, kifahari, kapewa send off, kaenda kafanyiwa harusi kule, kafanyiwa sherehe kubwa, lakini baada ya mwezi mmoja anarudi na mabegi yake. Ndoa imefikia hapo. Lakini hawa wakina mama wana miaka zaidi ya 30, 40 kwenye ndoa. Inakuwaje? Sasa mama kama huyo ambaye amestahimili, sio kwamba hana majaribu. Ana majaribu. Lakini kutokana na yale majaribu aliyoyapata, kutokana na changamoto ambazo amepitia, zile changamoto kama Mtume Paulo anavyosema hapa, anapo wale vijana wa kike ambao ndio wameolewa au ndio wameingia kwenye ndoa au wanaotaka kuingia kwenye ndoa, wanapopewa maelekezo, yale maelekezo kwa namna yoyote ile yana uwezo mkubwa wa kuwasaidia, kwa sababu ana kitu. Ni kama Mtume Paulo anavyosema, kwa sababu mimi pia nimepitia haya matatizo. Nimepitia yote pale ameorodhesha, tumesoma huko nyuma. Kwa hiyo nikikupa ushauri, siongei nadharia, naongea kitu ambacho tayari nimeshakipitia na nikapenya, na ndio maana niko hapa. Ndio maana kuna msemo anasema, ukiona nyani mzee, wanasema ameshaepuka mishale mingi, ameshakwepa mishale mingi. Kwa hiyo ana uzoefu. Sema tatizo lililopo sasa ndani ya kanisa ni hawa vijana wa kike ambao ndio wanaanza maisha sasa hivi kutotaka kujifunza kutoka kwa hawa mama ambao ni wa muda mrefu. Wanasema hawa wazee wamepitwa na wakati.
Lakini tunaona Mtume Paulo anaelezea kwamba ana kitu. Hao vijana wa sasa hivi wamegombana na mke wake, tayari anasema mimi nataka kuachana na mwanaume. Hajaenda na ameokoka na yuko kanisani. Ah, mchungaji, mimi nimeshindwa. Ah, mimi siwezi. Huwezi kwa sababu gani? Kuna moja, mbili, tatu. Lakini unakuta mtu huyo anakuja kwa mchungaji, kuna wazee wa kanisa ambao yeye anashindwa kuwatambua, anashindwa kuwaheshimu. Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anazungumza juu ya wazee. Anasema mzee usimkemee. Anajua kuna wazee ndani ya kanisa, lakini anamwambia pia Timotheo kwamba wewe bado kijana na Mungu amekuita kwenye huduma, lakini mtu yeyote asiudharau ujana wako. Onya, kemea, karipia kwa mamlaka ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo anaelekezwa kwamba kuna watu wa kuwaheshimu ndani ya kanisa. Na kama kuna watu wa kuwaheshimu, kuwaheshimu sio tu kupiga magoti. Watu wengine wanapigaga magoti taratibu nyingine za baadhi ya makabila. Lakini kumheshimu mtu ambaye amewekwa mbele yako ni pamoja na kuwa karibu naye, kushikamana naye. Kama amefanikiwa, kama ni mtu ambaye amefanikiwa, unakuwa karibu naye, unaongea naye, unatafuta siri zinazomfanya yeye afanye vizuri. Unamuuliza, wewe imekuwaje? Ndoa yako imekaa muda wote huu? Lakini ndoa zetu sisi vijana sasa hivi zinakuwa hivi. Na kuhakikishia kama utashikamana na mtu ambaye anaheshimika hivyo, lazima na wewe ndoa yako itakuwa nzuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tatizo watu hawataki kutambua mamlaka au uongozi ambao Mungu ameuweka. Unaona, Timotheo alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa na wazee ndani ya kanisa. Lakini kwa mamlaka ambayo alikuwa nayo, wale walikuwa wanamheshimu kama ni kiongozi wao. Haijalishi hata kama ni mdogo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiongozi au ana kitu cha zaidi, ndio ambaye unatakiwa upate ushauri kutoka kwake. Kwa sababu yeye ameshakutana na majaribu, changamoto mbalimbali, matatizo akayashinda, kama Mtume Paulo anavyosema. Anasema, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye ile Wafilipi 1:29 ndio anasema kwamba tumepewa sio tu kuamini, lakini pia tumepewa kuteswa pamoja na Kristo. Na kwenye Mathayo ile 5:10 mpaka 12 anasema ile Mathayo 5:10 mpaka 12. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 10 mpaka 12. Tunasoma hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwako kabla yenu. Unaona? Unaona kuna thawabu pia kwenye yale mateso ambayo mtu anapitia. Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa somo letu linasema uwezo wa kushinda changamoto. Hapa tayari tumeshamuona Mtume Paulo alishinda changamoto, na Yesu ambaye ndio kielelezo chetu, na yeye pia alishinda na ametuahidi na sisi kwamba tutashinda. Nini maana ya changamoto? Kwa sababu haya maneno mawili, kuna matatizo na machangamoto, kuna matatizo na changamoto ni maneno ambayo yanafanana. Sawa? Haleluya. Changamoto ni kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitakachoweza kutikisa akili au fikra ya binadamu yeyote. Yaani kitu chochote kitakachoweza kutikisa akili au fikra ya binadamu yoyote. Ndio maana akili inapoguswa mtu katikiswa, ndio maana anaenda kujiua. Akili yake imetikiswa. Yaani ni kama hivi unavyoona wanasema sasa hivi tusiseme kwamba vichaa, tuseme tu ni watu wenye matatizo ya nini? Ya akili. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya akili, unaona akili yake haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo amepatwa na tatizo ambalo kimegusa ile, yani amekutana na kitu ambacho kimeweza kutikisa, kugusa, kuharibu akili yake, yani ubongo wake hauko sawa sasa. Sawa? Ni tukio ambalo linamfika binadamu nyakati tofauti tofauti. Yaani changamoto, unapozungumzia changamoto inaweza ikaja wakati wowote. Wakati wowote inaweza kumpata mtu yeyote. Sawa? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tusome changamoto moja iliyompata Daudi, kwa sababu huko mbele tunakoendelea tutajifunza zaidi habari pia za Daudi. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari tasoma ule wa kwanza mpaka wa 6. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag. Sikiliza kilichompata Daudi. Nimeshakwambia kwamba watu wa Mungu kupatwa na changamoto ni kitu cha kawaida. Kule kwenye Petro anasema, ndugu, msione kuwa ni ajabu ule msiba unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Anasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Hapo unaona kwa nini hawakuwaua? Mungu alikuwa hajakubali wawaue. Mungu alikuwa bado na mlango wa kutokea. Tukiendelea huko mbele tutaona kwamba wote waliweza kuokolewa wakiwa salama.
Amen.
Anasema basi, hapo unaona uaminifu wa Mungu. Anasema basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli Na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Unaona? Maandiko yanaonyesha kwamba hili jaribu halikuwa tu la watu ambao walikuwa nao Daudi, alikuwa nao Daudi. Ni kama hivi tuseme jaribu limetupata sisi wote, mimi mchungaji pamoja na nyie. Kwa hiyo na mimi nimeumizwa. Kwa hiyo hapo Daudi na yeye alikuwa ameumizwa na lile lililotukia, na yeye akafadhaika sana. Na anasema sasa kilichozidisha fadhaa ni kwamba wale watu ambao waliwategemea kwamba ni kweli tatizo hili limetokea, lakini tukae kwa pamoja kama tulivyokuwa kwa pamoja hapo mwanzo. Tulikuwa na umoja, tulikuwa na mshikamano. Ni kweli hili tatizo limetokea, lakini tunaweza tukakaa kwa pamoja tukatafuta namna nzuri ya kulitatua hili tatizo. Lakini maandiko yanasema watu wote, kwa sababu Daudi alikuwa ni kiongozi wao na ndiye aliyewaongoza kwenda kule walikokuwa. Huku nyuma wanamwambia kama wewe usingetuambia tuondoke hapa, haya yasingetokea. Lakini kwa sababu wewe ndio umetuambia, sasa tutakuhukumu wewe. Maandiko yanasema wale watu wakakubaliana, wakasema kwa sababu huyu badala ya kutafuta ufumbuzi mzuri wanataka kumpiga mawe Daudi. Kuna maamuzi mengine mabaya ambayo watu wao wanayafanya ambayo hayawezi kusaidia chochote. Kama hayo niliyosema ya mtu kujinyonga. Sasa wangemuua Daudi wangepata faida gani? Lakini unaona kile ambacho kinaendelea. Ukisoma hapo anasema hivi, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Unapopata matatizo, unapopata majaribu, haijalishi ni ya namna gani, usiishie tu kuhuzunika na kusononeka. Tunaona kile ambacho Daudi alikifanya. Hao wakasononeka, na yale masononeko yao na huzuni zao zikawapelekea vibaya, zikawapelekea kutaka kumuua Daudi, kumpiga mawe Daudi. Lakini tunaona tofauti ya kiongozi na watu wengine. Maandiko yanasema lakini Daudi kwenye huu mstari, wakati yeye anafadhaika, na yeye tumesoma hapo kwamba wake zake wawili na familia yake na wenyewe walitekwa, hakuna aliyeachwa. Maandiko yanasema kilichomtofautisha Daudi na wengine, yeye alijua ya kwamba ana Mungu aliye hai, ana Bwana wa majeshi anayeweza kufanya kitu, asiyeshindwa na jambo lolote, anayemiliki kila kitu. Na kwa kujua hilo na kwa kumjua Mungu wake, maandiko yanasema akaona msaada wangu utatoka kwa Bwana, kama anavyoandika kwenye Zaburi ile ya 121. Anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Hawa wanataka kunipiga kwa mawe, nimeshapoteza kila kitu. Maandiko yanasema akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake.
Amina.
Unapokutana na changamoto na matatizo, unafanya nini? Unaishia kusononeka na kulalamika na kulaumu na kuchukua uamuzi mbaya, kama hawa ndugu walikuwa wanachukua uamuzi mbaya, wanaongeza tatizo juu ya tatizo. Hapa tuna tatizo, lakini sasa wanataka kuongeza tatizo jingine.
Unapokutana na changamoto, kama ambavyo tumeona kwamba changamoto ni kitu chochote kinachoweza kutikisa akili. Unajua Daudi alitikiswa eti. Alitikiswa. Wewe umeenda ulikoenda, unarudi huku unakuta adui wamekuja, wamechukua kila kitu na wamechoma moto kila kitu, wameondoka na kila kitu. Hapo akili itakuwa sawa? Lazima akili itakuwa imetikiswa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia kwenye huu mstari wa 6b ambao tumeona kwamba Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Changamoto pia ni jambo au hali inayotia ari au inayoongeza thamani, hamasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Changamoto ni jambo au hali inayotia hamasa au ari ya kufanya jambo ili kupata ufumbuzi au majibu. Unaona kuna vitu viwili hapo vinavyotokea. Hao waliokuwa na Daudi, wao waliruhusu akili zao zikaharibiwa, akili zao zikaguswa, akili zao zikatikiswa. Na baada ya kutikiswa akili zao ndio wanafanya uamuzi mbaya, kama huo uamuzi watu wanaofanyaga wa kujiua au kuua. Changamoto hii imetokea, ndio maana yake. Lakini huo ni mtazamo hasi. Lakini kwenye changamoto hiyo hiyo kuna mtazamo chanya, mtazamo wa kushinda. Ndio tunaona sasa Daudi akawa na mtazamo wa kushinda. Ulianzaje? Akakumbuka kwamba nina Mungu aliye hai. Unapopatwa jaribu lolote, kitu cha kwanza unatakiwa ukumbuke kwamba una Mungu aliye hai. Huyu Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea sana na kumtumaini Mungu. Ndio maana hata kwenye ile Zaburi 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Unaona hapa Daudi alikuwa anapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Watu ambao walikuwa wamewategemea wote wamemgeuka. Wote wanasema tumpige kwa mawe. Anamwambia kuhani, niletee naivera. Baada ya kujitia nguvu katika Bwana. Inawezekana hata yule aliyeambiwa kwamba niletee naivera alimwambia hiyo hapo. Sababu wote walishavurugu. Walivurugwa wakavurugika. Na mtu anakuambia Bwana, hebu niache, nimevurugwa. Kuvurugwa kupo tu kwa sababu tupo kwenye hii dunia, lazima tu utavurugwa. Ndio maana Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kuvurugwa kupo tu kwa sababu tuko hapa ulimwenguni, bado tupo hapa ulimwenguni na bado tuna mili hii ya dhambi, mili ya anguko. Tukiwa hapa bado kutakuwa tuna matatizo, lakini jambo la muhimu sio swala la uwepo ya yale matatizo. Unafanya nini kukabiliana na hayo matatizo? Unaona Daudi, haleluya. Unaona alichokifanya Daudi? Alifanya tofauti na mtu wa Mungu. Ili uweze kufanikiwa ni lazima utofautiane na wengine. Wakati wengine wanasema tumpige kwa mawe Daudi, wewe kataa kwamba hata nikimpiga mawe Daudi nitakuwa nimemaliza tatizo. Mara nyingi ninawashauri watu wenye matatizo wanaokuja kuniomba ushauri kama mchungaji, ambao wamefika kwenye hatua hiyo ya kuvurugwa, na wananieleza yale wanayofikiria kuyafanya, lakini mara nyingi wanawaambia kwamba hata ukifanya hivi unavyotaka kufanya, Sawa, hata kama mimi nitakukubalia au hata kama Mungu angekuwa anakubali ufanye vile unavyotaka, lakini baada ya kufanya hivyo matokeo yake ni nini? Kitu gani kitafuata? Faida gani utakayoipata? Kufanya kitu ambacho ni hasi, kufanya kitu ambacho kitaongeza tatizo jingine badala ya kutatua. Ni kweli kuna matatizo kwenye ndoa, lakini usifanye kitu ambacho ni kama kuweka petroli kwenye moto. Unaelewa, unapoweka petroli kwenye moto, moto utaendelea kuwaka zaidi. Kwa hiyo ni kuzidisha tatizo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye ule mstari wa 6b anasema lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na ule mstari wa 7 anasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, ndio huyo nilikuwa nasema habari zake, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapo hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko, akamletea. Sawa, alimletea, lakini inawezekana tu ni kwa shingo upande, sababu maandiko yanasema wote hao walishakuwa wameamua kumpiga Daudi kwa mawe. Ukisoma ule mstari wa 8 anasema Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe mkosi utawapokonya wote. Unaona, ushindi wa Daudi ulianza tu na maelekezo ya Mungu. Ushindi wako katika majaribu ambayo umeyapitia unaanza na haya maelekezo ambayo Mungu anakupatia na sio vinginevyo. Kwa hiyo ni wewe kuzingatia. Hebu fikiria kama Daudi angeyapuuza haya maelekezo. Ametafuta mapenzi ya Mungu na Mungu amemwonyesha kwamba kinachohitajika ni hiki. Ameambiwa fuatia, nawe utawapata. Hakuweka mashaka. Hakuanza kusema hivi kweli nitawapata, lakini akawa tayari kutii maelekezo. Ninajua, na ndio maana nimepata huu ujumbe. Kwa sababu gani? Ninajua changamoto ambazo mimi ninapitia. Ninajua changamoto za watu ndani ya kanisa hili wanalopitia, na wengine ambao sio wa kanisa hili, na wengine wanaosikiliza ujumbe huu. Na kwa sababu ninajua, ninapokuwa najua, sina namna nyingine isipokuwa ni kuzipeleka mbele za Mungu. Kwa sababu mimi siwezi kutatua changamoto kama watumishi wengine ambao sasa hivi wamekuwa miungu watu, wanaona wao wanachukua nafasi ya Mungu, wao wanajifanya wao ndio wanaotatua changamoto za watu. Wanasema wao ndio wana majibu ya watu. Lakini Mungu alisema hata kama Mungu utatumiwa na Mungu, wewe sema ni mtumwa asiyekuwa na faida. Unafanya yale tu ambayo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi kama ilivyokuwa kwa Musa, Musa alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli jangwani, walipoanza kumlilia wanataka nyama, Musa akasema, akaona ni kitu hakiwezekani. Musa alikuwa ni muwazi na mkweli. Kwanza akasema hii utumishi basi umekuwa ni mgumu sana. Kwani hawa watu wanaotaka niwalishe nyama, watu wote hawa, hivi ni mimi nimewazaa? Mimi ndio nimewatungisha mimba mama zao mpaka wanishupalie hivi mimi? Akarudi kwa Mungu, anaambia sasa, Mungu, unaona hawa watu wanavyo nisonga sasa. Anasema hata kama makundi ya kondoo ningekuwa nayo, makundi ya kondoo yangechinjwa, hizo nyama zisingetosha kulisha hawa watu. Kuonyesha kwamba mtumishi yoyote hawezi kuwa na majibu kwa Watu, isipokuwa Mungu pekee. Sijui tunaenda kula kuku, tunaenda kula bata, wanataja wale ndege wengine, lakini kware hata mayai yake wanasema yana virutubisho vya ajabu. Kwa hiyo unaona Mungu alivyokuja, Mungu ndiye ana majibu ya utoshelevu. Haleluya! Hao waliomba tu nyama, lakini hawakujua aina ya nyama. Lakini Mungu kwa sababu yuko vizuri akawachagulia kware, akawaletea kware, wakala wakashiba na kusaza, kuonyesha kwamba Mungu ndiye mwenye majibu ya watu wake. Tarajia majibu yako, tafuta majibu yako kwa Mungu, usitafute majibu yako kwa wanadamu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Unaona Daudi, haleluya! Daudi alimtegemea Mungu wake na Mungu akumwaibisha. Ule mstari wa 18 mpaka 20 tunasoma hivi: Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu akisema neno linakuwa kweli. Sielewi umepoteza kitu gani, lakini Mungu huyu, nataka nikuambie neno la unabii, ukiamini hili neno, ana uwezo wa kukurejeshea yale yote uliyoyapoteza. Haleluya! Alimwambia nabii Yoeli atoe huo unabii wa kurejeshwa. Anasema kuna wakati ulipolima mashamba yako yakaharibiwa na adui, lakini kuna miaka ambayo inakuja ambayo nitakurejeshea. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Unaona, Yesu ana wito, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mizigo kama ambayo Daudi ilimwelemea kile kilichotokea, lakini akaitikia wito wa kumwendea Mungu. Na unaona Mungu kama ambavyo tumesoma uaminifu wa Mungu. Mungu, maandiko yanasema akamrejeshea. Mungu aliweza kutunza vile vitu vyote, anasema hawakupoteza hata kitu kimoja. Kabla shetani hajaleta uharibifu, Mungu akahakikisha kwamba vitu vyote vinarejea. Na shetani ni mwizi, na maandiko yanasema kwenye Mithali, mwizi akipatikana atarudisha mara saba, atarejesha mara saba vile vyote ambavyo shetani amekuibia. Akipatikana atarejesha mara saba. Ni kama hawa waliovamia Siklagi wakateka wakafanya uharibifu, lakini walipopatikana walirejesha kila kitu, na vitu vyao ambavyo walikuwa navyo vikawa ni nyara. Kina Daudi wakachukua, kwa sababu na wao kutoka kule lazima walikuwa na vitu, lakini baada ya kushindwa, kama unavyoelewa kwenye vita, mkiwashinda maadui zenu mnachukua nyara. Kwa hiyo hawakurejeshewa tu vitu vyao halali ambavyo vilikuwa vimeharibiwa, lakini pia walipata na ziada na zile nyara wakachukua.
Huyu ndiye Mungu tunayemwamini. Haleluya. Mimi ninaamini yale yote ambayo Ibilisi amefanya kwangu kupitia neno hili, Mungu atanirejeshea. Na kwa sababu hiyo hata wewe Mungu atakurejeshea. Alifanya hivyo kwa Ayubu. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini Mungu alimrejeshea. Sio yale tu aliyoyapoteza, lakini maandiko yanasema akamrejeshea mara mbili na akampa vile alivyorejesha vikawa ni bora kuliko hata vile vya kwanza. Ndio maana Biblia, unajua mara nyingi wanawake hawatajwi kwenye Biblia. Ukiona wanawake wanatajwa kwenye Biblia, yani kuna sababu maalum. Unaona wale watoto wa Ayubu wale waliowapata mara ya kwanza, hawatajwi kwenye Biblia. Lakini wale watoto ambao waliwapata baada ya majaribu, baada ya shetani kufanya uharibifu, wanatajwa majina. Na waishi tu kutajwa majina, lakini Biblia inasema kwamba wale watoto wa kike waliozaliwa na Ayubu baada ya majaribu, baada ya Mungu kugeuza uteka wake, walikuwa ni wazuri. Katika ile nchi hakukuwa na wanawake wazuri kama wale. Haleluya. Haleluya. Unataka nikuambie, kuna mambo mazuri yako mbele yako. Kuna mambo mazuri yako mbele yangu. Mungu hawezi kunipa huu ufunuo bure. Neno la Mungu halitashuka bure. Litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama vile Mungu alivyolituma. Mungu hakumpa ufunuo bure Daudi kwamba awafuatie maadui zake. Lile neno alikuanguka. Ilitokea kama vile Daudi alivyofunuliwa na Mungu. Daudi akaweza kurejesha kila kitu. Haleluya. Na ndivyo itakavyotokea pia kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuna vielelezo katika Biblia vya watu mbalimbali waliokabiliana na changamoto na kushinda. Ndio maana ninapokuambia kuna kushinda, ni kweli tuna vielelezo. Nimesha kuonyesha hawa walioshinda baadhi, lakini tunaanza na Daudi. Tunamwangalia zaidi Daudi. Na ili uweze kushinda, tunapomwangalia Daudi, ushindi wa Daudi au siri za ushindi wa Daudi, siri ya ushindi wa Daudi, jambo la kwanza, Daudi alishinda tofauti na wengine kwa sababu jambo la kwanza, yeye alikuwa na maisha ya uaminifu na uchaji. Yaani yeye Daudi tangu alipokuwa mdogo aliishi maisha ya uaminifu na uchaji, yaani maisha ya kumcha Mungu. Yeye Daudi alichagua kumcha Mungu. Ndio alikuwa maisha yake. Ni kama vile Yusufu. Na Yusufu pia maisha yake yalikuwa ni ya uchaji na kumcha Mungu. Japo alikuwa mdogo, lakini ndio maisha aliyoyachagua ya kumcha Mungu, ya kumtumikia Mungu. Kama Hana alivyoamua Nabii Samuel amtumikie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona uaminifu wa Daudi. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa jambo lililo dogo huwa mwaminifu pia kwa jambo lililo kubwa. Lakini aliye dhalimu kwa jambo lililo dogo huwa dhalimu pia kwa jambo lililo kubwa.
Tunaposema Daudi alikuwa mwaminifu, tunaona uaminifu wake hata alipoambiwa akachunge, kapewa kazi ambayo watu wengi wanaikataa ya kuchunga wanyama, yeye alikubali na akawa mwaminifu kwa hiyo kazi yake, akafanya kwa uaminifu, hakukubali kupoteza wale kondoo, wale wanyama ambao walikuwa wamekabidhiwa.